Nayo serikali ya kaunti ya Lamu imetoa ruzuku ya shilingi 600,000 kwa vikundi 27 vya akina mama wa Lamu ili kupika chakula kitakachouziwa wageni wanaohudhuria sherehe za utamaduni zitakazofanyika juma hili.
Naam, sherehe hizo zimefanyika kwa miaka 20 huko Lamu.
Na Rahma Rashid na taarifa hiyo.
Ni tarehe 24 Novemba mwaka 2022 kisiwani Amu. Tayari sherehe za utamaduni zile ambazo zilikuwa zinasubiriwa kwa muda zimeng'oa nanga rasmi. Ni sherehe zitakazoenda kwa muda wa siku 3 mfululizo. Akina mama mbalimbali ama wakazi mbalimbali wa maeneo ya Lamu wamefika eneo hili ili kuweka zile bidhaa zao tayari kuziuza kwa wale wageni wanaotarajiwa kuhudhuria. Pengine kwa mengi tunaweza tu kujumuika na wale baadhi ambao wameweka bidhaa zao kutuelezea sherehe hizi.
Kwa sababu saa hii hoteli zimejaa, watu wametoka na bidhaa zao kuja kuuza, watu wametoka mpaka Tanzania, Nairobi, Rwanda, wengine kuna mama alitoka Ethiopia, sijui kuna wengine walikuja mpaka na viazi kutuuzia.
Na it's happening the first time after 5 years kutoka corona it happened and other insecurities. So we got this opportunity kuweka booth yetu ambao we are dealing with oud and perfumes, mist, after showers and all that. Sa udi ni utamaduni wetu na watu kutoka kitambo walikuwa wapenda kujifukiza. So nimeona niwaletee na niwakumbushe everything about oud.
Hii ni mara ya kwanza KWS kwa na hii kibanda ambayo tunaonyesha zile vitu tuko nazo katika hii Lamu Cultural Festival, na tunafurahia na tunajumuika na wenyeji kuweza kuonyesha watu wa Lamu na wageni ambao wanakuja kuhudhuria hii culture ile resources ambazo tuko nayo sehemu ya Lamu.
Kwanza tunafurahika sana kwamba hii sherehe ya Cultural Festival imeanza tena baada ya kuwa haifanyiki kwa karibu miaka 3 ama 4 kwa sababu ya COVID na mambo mengineo. Kwa hivyo kwanza ni kumshukuru gavana wetu wa Lamu, His Excellency Issa Timamy, kwa kuweza kuandaa sherehe ya kufana kama hii.
Na ni sherehe zinazotarajiwa kuvutia watu zaidi ya 30,000 wanaotarajiwa kuhudhuria sherehe hizi, na tayari wageni mbalimbali ikiwemo mabalozi wameweza kuwasili, kwani tunatarajia mabalozi zaidi ya 7 watakaowasili katika sherehe hizi. Makundi ya kina mama mbalimbali wameweza pia kukabidhiwa fedha ili kupika vyakula mbalimbali watakavyouza kwenye sherehe. Hivyo basi sherehe za utamaduni za mwaka huu ni sherehe za kipekee zinazotarajiwa kuimarisha na kunogesha uchumi wa Lamu. Rahma Rashid, Runinga Citizen, Lamu.